Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Masaa 24 ni muda mrefu sana tukizingatia swala zima la siasa. Sasa kuna shoka ambayo inamkodolea macho Duale, mbunge wa Garissa.
Duale. Soka ipi tena, si alipitishwa?
Sasa hapo ndo sasa kuna kizungumkuti. Wajua watu walisema kwamba baada ya ule mkutano wa parliamentary group meeting, na kuna wengine wakabadilishwa, wengine wakaondolewa wadhifa wao, lakini Duale akasalia.
Hey, ikasemekana Ruto amemwoko.
Sasa ikasemekana kwamba kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umefanyika, Rais Uhuru Kenyatta, Raphael Tuju ambaye ni katibu mkuu chama cha Jubilee, pamoja na naibu wa rais Deputy President William Ruto, kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa umefanyika pamoja na Duale mwenyewe, kwamba alikuwa kwenye mkutano wenyewe na hili shoka likawa kwamba limempita yeye, ati kwamba akawa ameokoka ama ameokolewa. Lakini sasa hali si hivyo, manake ni tofauti. Sasa hivi kuna mbunge ambaye ametoa hoja ya kutokuwa na imani na utendakazi wa Duale. Na huyo ni mbunge nani? Kanini Kega. Kanini Kega anasema yeye tayari ako na signatures 118 na ni wabunge ambao hawajashurutishwa wala hawajalazimishwa, lakini wenyewe, ngoja kidogo.
Naomba niulize.
Kanini Kega anasema kwamba ana tayari orodha ya wabunge 118 ambao tayari wameshatia sahihi kusema kwamba wao pia wanaridhishwa na hoja hii ya kubanduliwa katika nyadhifa ya uongozi ya wengi waliobunge katika bunge kuu, ambaye sasa ni Aden Duale. Eti kwamba sasa ni sawa, sisi tuko tayari yeye atolewe. Uliza.
Sasa mimi swali langu ni alipokuwa twasikia kwamba hata magazeti yote yalisema ameokolewa na Ruto, aliokolewa kivipi?
Sasa si aliokolewa na Ruto. Si unajua ile meeting ya parliamentary ya president ilikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza, na watu kama walikuwa wanatolewa pale ni rais alikuwa amezungumza.
Ne. So
Lakini sasa hivi si rais ati kwamba amemtoa, ni Kanini Kega ameleta hoja ya kusema hatuna imani na utendakazi wa Aden Duale.
Atimuliwe.
Kwa hiyo atimuliwe. Na Kanini Kega anasema tayari ako na 118 signatures. Tayari kuna wabunge 118 wameridhishwa na hiyo hoja.
La.
Kwa hiyo Aden Duale kuna uwezekano huenda akabanduliwa kutoka kwa nyadhifa ya kutoka kwa wadhifa wa uongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa.
La. I hope ile hoteli aliiwacha vizuri.
Hoteli gani?
Si ile alikuwa akifanya kitambo kabla aingie siasa.
Hey, mimi nakwambia ni moto.
Atarudi kufanya tu manager.
Aendelee tu.
Sasa hii sababu ni mkubwa, akirudi hapo kwa hiyo hoteli atakuwa tu manager.
Sawa, Kanini Kega ni mbunge wa Kieni. Nao wachana na hilo.
Hey.
Usifikirie sasa ni Aden Duale peke yake ambaye shoka limemkodolea macho. Kuna wabunge wengine 16 ambao tayari pia na wao wamepokezwa barua za kuambia kwamba watatimuliwa kutoka kwa uongozi ama kutoka kwa nyadhifa mbalimbali kutoka katika kamati ambazo wako ndani. Sasa kuna wabunge 16 ambao, msikilizaji, kwamba wameshapokezwa barua na chama cha Jubilee kwamba nyinyi mtaondolewa. Umekuwa ukifanya kazi ama ulikuwa na wadhifa fulani katika kamati hii, utaondolewa, utaondolewa katika kamati hii, utaondolewa katika kamati hii. Na msikilizaji, hiyo barua ilikuwa ni moja tu. Wote waliopokezwa barua hiyo ilikuwa ni barua moja tu ambayo imeandikwa kila mmoja tofauti tofauti, and it was very simple. Inasema hivi: chama cha Jubilee kilichokuchagua wewe na kukupa wadhifa katika kamati hii kina mpango wa kukuondoa katika kamati hiyo.
We?
Chama cha Jubilee kilichokuchagua wewe kikakupa wadhifa katika kamati hii kina mpango wa kukuondoa.
Sasa
Sikia kwanza, kina mpango wa kukuondoa kutoka katika kamati hiyo. Una hadi siku 7 za kutoa tamko.
mwanangu, mimi husema hivi.
Hiyo ndo barua ambayo wabunge wamepokezwa.
Mimi huambia watu wote hivi, ile kazi unayofanya, hii kazi si yako. Hii kazi si ya nyanya yako. Siku moja utaiwacha. Kwa hivyo ukitolewa usilie.
Haya basi.
Ulipokuwa umeifanya fanya shukuru kile ulichopata. Sasa toka enda ufanye kitu kingine. Wakikukataa sema hewala.
Eti kwamba una hadi siku 7 za kutoa tamko kabla ya kubanduliwa rasmi.
Kama ni mimi sitoi chochote tamko lolote, naondoka pole pole na kunganya milango.
Ha? Hautoi tamko?
Wacha ikae.
Unaenda tu. Ndio gumzo hiyo, msikilizaji.